Gwajima, mimi nimesikiza zile speech zake alizokuwa anasema. Niseme hivi ambavyo ninavyotaka kusema. Anachokisema Gwajima huenda kakosea mahala pa kusema, huenda hakusema mahala palipokuwa sahihi, au hakutumia busara namna ya kusema, tuwashumu hivyo, lakini alichokisema ndicho ambacho kinachotokea. Ile mifano yake aliyoitoa kuzungumza hivi, lakini kile dhamira na makusudio ambayo anataka kuyasema, amesema kitu ambacho kiko sahihi. Huenda amekosea mahala sahihi pa kusema na namna ya lugha ya ufikishaji, kwa sababu yeye ameataki mpaka viongozi wakubwa. Sasa unajua kiongozi akiwa mkubwa kuna lugha ya kuzungumza naye, sio? Umeelewa? Zipo lugha za kuzungumza na viongozi wakubwa, sio lugha yoyote ninayosema mimi basi anaambiwa mtu yoyote. Kwa hiyo inawezekana katika ufikishaji wake amefikisha mahala ambapo sio sahihi katika ufikishaji. Kuna kitu mimi naweza nikafanya kikawa kibaya, lakini wewe ukanifikishia vibaya, manake mimi kama vile unanizalilisha kwa mimi ninavyojiona kwamba huyu mbona ananizalilisha, unaona, pale ndio kosa sasa linaingia. Lakini unaweza ukasema kile kitendo cha haki ambacho umekisema, lakini ukakikosea kile kitendo kikatia doa tu kwa namna ya ule ufikishaji wako unaofikisha, pale ndo linakuwa kosa. Lakini ukizungumzia Gwajima kuhusu watu kutekwa, hakuna asiyejua kwamba watu wanatekwa. Kuhusu watu kupotea, hakuna asiyejua. Hivyo ndio vitu ambavyo kavizungumza. Sijui hivi yuko sawa, mimi naangalia kwamba yuko sawa kama kweli watu wanatekwa, wanapotea, wanafanyaje, ni haki kusema jamani, tunapoelekea sasa sio mahala salama. Kwa nini hivi vitu vinatokea? Tufanyeje sasa ili kuvifanyaje, kuviondosha? Kwa hiyo lile jambo yeye alipolisema, kwa sababu yeye labda si ni kiongozi, ana uwezo kwanza kuwafikishia wale ambao wanahisi ni wakubwa zake lile jambo. Akishawafikishia likiwa limekataliwa, utarudi kwa wananchi kuwaambia jamani, kuna 1 2 3 4 kinachotokea. Lakini namna yeye alivyozungumza, kwa tafsiri inaonekana kwamba pale kuna kitu sitomfahamu baina ya hawa na hawa. Kwa hiyo akaamua sasa kulibomoa lile jambo lenyewe lilivyo, kama vile jana alivyomsikia anasema, we Tarimba sijui nani wewe, usinifatefate nitakubomoa. Umeona njochoro, umeona ile neno ile nitakubomoa. Unaona hii kauli nitakubomoa sio kauli nzuri, kwamba nitakubomoa, kwa maana kwamba kumbe kuna watu wanajua watu wanachokifanya, wanajuana wenyewe wanafanya nini, ila kwa sababu kuna msigano kidogo hapa ndo tunasema sasa tutafanyaje? Tutabomoana. Kwa hiyo mimi niseme anachokizungumza ni haki, lakini huenda hakutumia lugha nzuri katika kufanyaje, kukisema, umenielewa? Lakini kwa sababu kama watu kutekwa, kweli watu wanatekwa, watu wanapotea, sisi wote wa Tanzania tunaliona hilo. Lakini je, unaposemea pale ndiyo mahala sahihi pa kusemea? Lakini je, unasema vile kwa nadhari iliyotoka moyoni au unasema kwa sababu ya kubomoana? Hiyo nalo ni tatizo. Lakini maneno kama neno yapo sawa, wala hamna shida. Lakini kile anachokisema kutekwa, ametoa mifano kibao, ni kweli, na inawezekana sasa haya mambo yanafanyika, inawezekana yenyewe serikali haihusiki na hilo, inawezekana kwamba kuna watu wakati fulani wanafanya haya mambo. Lakini swali ambalo la kujiuliza ambalo nilimsikia Gwajima anasema, ikiwa kwamba watu mambo haya yanafanyika na serikali haitambui, yani inawasaka na wao, basi tutakuwa tumevamiwa, kwamba kuna watu wanafanya uchochezi mkubwa sana katika nchi yetu, na inawezekana yanafanyika haya kwa kumharibia mtu fulani, kwa kufanya hivi. Kwa hiyo kwa pamoja watu washirikiane kulimaliza hili swala. Sio swala zuri kweli, kusema kweli. Leo ikifika mahala mtoto wangu mimi katekwa, nitajisikiaje? Mimi nimetweka, watoto wangu watajisikiaje? Lakini tusimame katika haki, tusimame katika sheria, tusimame katika katiba. Mimi na imani haya yote yatafanyaje, yatamalizika. Na kila mtu tusimame kwa Mungu. Mimi nikimfanyia kitu fulani ki Mungu ataniambiaje? Wakati unatazama madaraka yako duniani, usisahau madaraka yako. Kuna maneno unajua anasema kwamba ingekuwa Cheo maadama lighairi kama waswala ilaika, lau kama cheo kingekuwa kinadumu kisingekufikia wewe. Maneno ujue matamu sana. Yaani cheo kama kingekuwa kinadumu wewe usingekipata. Manake iko ulichokalia iko nyuma walishafanyaje? Washapita wenzio walikalia na wewe utakiacha. Lakini yote na yote tukumbuke kwamba kuna siku tutarudishwa kwa Mwenyezi Mungu. Walikuwepo marais hapa, Nyerere amerudi kwa Mwenyezi Mungu, Mwinyi amerudi kwa Mwenyezi Mungu, Mkapa amerudi kwa Mwenyezi Mungu, Magufuli amerudi kwa Mwenyezi Mungu. Wanakwenda kuulizwa namna walivyoongoza nchi zao, walizoongoza vipi. Kwa hiyo kila kiongozi ajue ana jukumu la kulinda wananchi wake, na Mungu atamuuliza wananchi ikiwa wamedhurika, wamefanyaje hivi, Mwenyezi Mungu atamuuliza, na asiamini kwamba atakaa milele katika dunia. Kwa hiyo kwa pamoja tukishirikiana ili tunaweza kulimaliza. Lakini nirudie tu kusema huenda mahala aliposemea sio sahihi, lakini kile alichokisema ni kitu sahihi ambacho hakuna Mtanzania asiyejua hilo. Anaona vyombo vya habari vinatoa, huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi, vinaonekana kabisa hivyo vyombo vya habari vinatoa na kila mtu anasoma. Basi tuangalie namna gani linaweza kudhibitiwa ili jambo, ili nchi yetu isiingie nini, isiingie doa, isiingie doa, isiingie dosari. Na tunakwenda katika uchaguzi, tutende haki.